Ambapo mtazamaji, idadi ya walioaga dunia katika ajali ya barabarani katika eneo la Taru hapo jana sasa imefika 20.
Na wengi waliofariki ni kutoka kijiji kimoja katika kaunti ya Taita Taveta.
Mtazamaji, ni kwamba familia za marehemu zilifika katika vyumba vya kuhifadhi maiti katika eneo la Kinango na Voi ili kutambua miili ya wapendwa wao, huku manusura wakiendelea kuuguza majeraha hospitalini.
Mwanahabari wetu Bill Otieno anatujuza yaliyojiri.
Ni Jumamosi alfajiri. Familia, jamaa na marafiki walijitokeza katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi, wengi wakitaka kukagua miili ya wapendwa wao.
Hapa tukiwa tumekaa tunasubiria mili ingine. Kuna ile imefika hapa Moi Hospital, tumeiona hiyo, tumethibitisha mili mitatu. Sasa ile ingine tunangoja, tumeambiwa bado iko kule ambao walipatia ajali ambao ni Kinango.
Kweli kabisa tumepata pigo, tunapata fununu kwamba walipotoka nyumbani ambapo walipopandia gari hapo Landi, walipofika Voi waliweza kubadilishiwa gari, na hiyo gari waliobadilishiwa ndio waliweza kuingia na ikawa imezidi watu wamepita kiasi.
Mimi ni mamangu ndo ameaga hapo, pia naye alikuwa kwenye hiyo ajali na bado hajaja, tunamngoja aje. Hata hivi tumeacha yatima, hatuna mama wala baba, tuko peke yetu.
Kulingana na jamaa na marafiki za marehemu, zaidi ya abiria 15 walitoka katika kijiji kimoja ambapo watu 8 walikuwa wamefunga safari ya kwenda kuhudhuria sherehe ya harusi mjini Mombasa.
Alinipigia simu kwa kuwa siishi naye, akiniarifu kwamba anaenda kwa harusi Mombasa. Jioni nikaingia kwenye mtandao, bahati mbaya nikaona pia imepostiwa na gari ya usafiri ya matatu na trailer zimegongana. Hapo basi niliweza kutambua kwamba ni mamangu ambaye ajali, lakini sikuwa na uhakika kwamba ameaga.
Kwa mujibu wa polisi eneo bunge la Kinango, idadi ya waliofariki katika tukio la ajali ni 15, ila abiria 5 zaidi walipoteza maisha katika hospitali ya Mariakani, kujumuisha idadi ya wafu kuwa 20. Abiria moja alinusurika akiwa na majeraha mabaya na anaendelea kutibiwa. Kwa sasa miili ya marehemu inahifadhiwa hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya Voi, huku baadhi ya miili hiyo ikihifadhiwa katika eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale. Bill Otieno, NTV, katika kaunti ya Taita Taveta.